Kuwatazama hawa wanaopewa taji, kumbe wewe ndo mlengwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuja hapa kwa kutaka kutazama fulani amepewa taji fulani, fulani amepewa taji fulani, kumbe wewe ndo mlengwa wa ile ibada. Mungu anatamani siku ya leo utoke na baraka hapa ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu anategemea wewe leo unakuja kama kuhudhuria, kumbe Mungu ana mpango mzuri na wewe. Tangu leo nataka nikwambie, linda utukufu wa Mungu ndani yako, maana wewe ndo tunakuhitaji, wewe ndo tunakutegemea kesho, wewe ndo tutaangalia kesho, wewe kile unachokifanya, wewe ndo tutakutazama kesho, ili tuone viwango vya Mungu aliyomo ndani yako. Hapana kwenda kadiri ya mfumo wa dunia. Mfumo wa dunia unatembea uchi na unatembea uchi, unaweza kuharibu taji yako. Mfumo wa dunia unakunywa pombe na unakunywa pombe. Usiende katika mfumo, tafuta taji ambalo Mungu amekuandaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Amen.
Amen.
Tunaposimama kuimba, habari ya kuimba, tunategemea sauti zetu Mungu azipokee mbinguni. Wakati Mungu amekataa Daudi, Mungu akamwambia Daudi, tangu leo umenikosea muda mrefu, mimi na wewe tumeachana. Daudi akamwambia Mungu hivi, ninajua haupendaki dhambi, kwa hiyo dhambi ni machukizo kwako. Ninahitaji wewe Mungu, tafadhali uniachie sauti nikuimbie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa waimbaji mnaowaona hawa, msiwadharau. Hawa wanaubeba utukufu wa Mungu kwa viwango vya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi alipoimba, alipoona sanduku la agano limeletwa, Daudi akaruka, Daudi akaimba, Daudi akavua hata na mavazi. Mke wake Mikaya alipoangalia dirishani akamdharau. Tazama mtumishi wa Mungu, tazama mfalme mzima. Mikali ameongea, tangu leo na utazaa. Biblia yangu nasema kwamba na kuzaa. Sauti ya mwimbaji ilisema, wewe unabeba neno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unabeba kauli yawezekana ni ya mwisho. Tukiwa kanisani ili tuanze kubarikiwa, waimbaji wanatubariki kwanza. Kwa hiyo kile ulicho nacho shikilia sana, kisipotee. Kwa nafasi ambayo ulionayo inaweza kuinuliwa, aidha ikashuka usipojihadhari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana kwenda na mfumo wa dunia. Tuko vizuri watu wa Mungu, eh?
Ndio.
Ndio fulani anafanyaga hivi na mimi nifanye hivi. Usiwe kwenye mfano huo. Mwambie Mungu, ikiwa nimekukosea katika uimbaji wangu unisamehe. Ikiwa nimekukosea katika huduma ninayoitenda inayokupa Mungu utukufu. Hapa sisi hatukuja kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya mabaa, tumekuja kwa sababu ya utukufu wa nani? Kwa hiyo Mungu anapaswa kuona kile alichokiweka ndani yako kinazaa nini. Wewe unamzalishia Mungu nini? Kile Mungu aliyokuitia duniani, je, umeshamtimizia Mungu? Mpango wa Mungu kwako umeshautimiza au unatembea sawasawa na mfumo wa dunia? Mpendwa, sikia, Mungu anaaja na wewe. Acha kujiregeza, hata wakuseme vibaya, acha waseme, Mungu ana mpango na wewe. Songa mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sikufariji na kuambia walali wako. Ndio maana nimeona dada ameambiwa hapa atuburudishe, amefika tena na kuimbia korasi. Nikasema hapana, ila hatukufuata korasi tena hapa sisi. Kwa viwango vya leo hatukufuata korasi. Sema tunafuata kusikia sauti za waimbaji wetu wakishuka hapa, ombetijo chimba, haleluya.
Amen. Yeah.
Tuseme kweli, ombetijo chimba kabisa.
Yeah.
Tuone Mungu ameshuka hapa. Kila ambacho koromeo zenu, neema ya Mungu imejaa ndani ya mioyo yenu. Tukiishie hapa leo, tupeleke taarifa zenu, tuna waimbaji wetu kamili, tuna watu wa Mungu kwenda toka.
Amen.
Mimi nikifika Kenya nijivunie ninyi. Mnapofika Kenya nijivunie ninyi. Sema amen.
Amen.
Kwamba kwetu kuna wanani? Kwetu kuna wanani?
Waimbaji.
Tusitegemee tena Waroza Muhando, ni wa kwao wao. Ninyi ndio wa kwetu sisi. Lazima tuwasamini ninyi mbele ya wale walio.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila aliye na karama ailinde. Nataka niombe, simameni tuombe. Simameni tuombe, usiende mbali.
Simama kwa miguu yako mwenyewe, simama.
Simameni tuombe, simameni tuombe.
Amen.
Simameni tuombe. Simameni tuombe. Baba, kwa surprise yangu huyu kijana wangu anitendee kadogo, alafu nitaomba. Baba, njoo anaenda wapi?
Mr. Chombo.
Ya, Mr.
Mr.
Amenikimbia, ameniangusha. Amen. Nani mjasiri mwingine wa haraka haraka?
Zambi, usiangalie nyuma, mwelekee Yesu.
Subiri, subiri. Wapiga goma wako wapi?
Wewe acha
Ndio muda wa ya.
Yeah.
Mmetualika bure. Mobis, hao watoto wametualika bure.
usiangalie nyuma wewe.
Tupeleka taarifa zani Kenya. Watoto kamateni vyombo, mko wapi sasa? Wapiga kitaa, naona hawapo.
Acha zambi, usiangalie nyuma, mwelekee Yesu wewe.
Hawapo. Hawapo. Sauti barikiwe sana.
Acha zambi, usiangalie nyuma, mwelekee Yesu wewe.
Piga kidogo. Hata inakubariki kwa hiyo hiyo. Mimi naanza kubariki kwa hiyo hiyo. Baba, bariki huyo kijana kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hiyo nabariki kwa hiyo hiyo. Sio kuita unapiga.
Kuna wengi wanaojidanganya wewe, hawamjui Mungu wao tena wewe.
Amina. Amina.
Kuna wengi wanaojichanganya wewe, hawamjui.
Barikiwe sana baba. Amina. Amina.
Amen.
Shuka, shuka, shuka.
Basi basi. Bwana Yesu asifiwe.
Acha dhambi,
Amen.
Nataka niwaombee tafadhali, sichukue muda mrefu hapo. Tuko sawa?
acha dhambi, usiangalie nyuma, mwelekee Yesu wewe. Acha dhambi, usiangalie nyuma, mwelekee Yesu wewe. Acha dhambi, usiangalie nyuma, mwelekee Yesu wewe. Acha dhambi, usiangalie nyuma, mwelekee Yesu wewe.
Baba yangu Baba.
Kuna wengi wanaojidanganya wewe, hawamjui Mungu wao tena wewe.
Haleluya. Aha.
Kuna wengi wanaojidanganya mama, mama, hawamjui Mungu wao tena wewe.
Amina, barikiwe sana.
Usikate tamaa, kaza mwendo,
Kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo.
usiangalie nyuma, kaza mwendo, usikate tamaa, kaza mwendo, usiangalie nyuma, kaza mwendo, usikate tamaa, tuimba sote lele, usikate tamaa, kaza mwendo,
Usiangalie nyuma. Barikiwe sana.
usiangalie nyuma, kaza mwendo. Na kuna wengi wanaojichanganya sana.
Yes, sir.
Inua mikono, inua mikono namna hii.